Wananchi wote wa Njombe, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ndugu yangu, awali ya yote, kwanza binafsi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha asubuhi yetu ya leo tumekutana hapa Njombe, mji mzuri, mkoa mzuri, mji wenye baridi, utazani uko Ulaya vile. Ndugu zangu wana Njombe, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyenipa dhamana kuweza kuhudumu katika ofisi yake kwa lengo la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 ambayo Watanzania walimpa dhamana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli awatekelezee yale ambayo wanapasa kutekelezewa. Na leo hii nikushukuru sana mkuu wa mkoa wetu wa Njombe kunikaribisha kufanya haya mambo makubwa matatu: soko kuweka jiwe la msingi, uzinduzi wa mpango kabambe wa matumizi bora ya ardhi ya mji wa Njombe, na hali kadhalika swala zima la kushuhudia na kukabidhi fedha zilizookolewa kutoka katika SACCOS zetu, AMCOS zetu pamoja na benki yetu ya maendeleo ya Njombe. Binafsi nawashukuru sana kunipa fursa hiyo. Na kwanza tukianzia pale tulikoishia ya swala zima fedha zilizookolewa. Kwanza naomba niwapongeze viongozi wote wa mkoa wa Njombe kwa kutekeleza kwa vitendo agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuokoa fedha za wananchi ambazo katika njia moja au nyingine wajanja wachache waliamua kujimilikisha fedha hizo, na hata mwisho wa siku taasisi zilizotoa fedha hizo aidha ikawa AMCOS ama SACCOS ama Njombe Community Bank zikashindwa kutekeleza majukumu yake vizuri, kwa sababu watu waliopewa fedha hizo ama waliochukua fedha hizo walishindwa kuzirejesha. Mheshimiwa Rais alipotoa dhamana hiyo na maelekezo hayo ya kuhakikisha fedha zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinarudi kwa wananchi, na kushukuru sana mtendaji mkuu, mkurugenzi wa TAKUKURU Taifa, ulivyoweza kusimamia fedha hizi urudishaji katika maeneo mbalimbali. Leo hii zaidi ya shilingi bilioni 16 zimesharudi kwa Watanzania. Hii ni kazi kubwa sana, hongereni wote mliohusika. Nimshukuru sana kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Njombe kwa kutekeleza vizuri na kutimiza vizuri wajibu wake chini ya usimamizi wako. Lakini nishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa na nimshukuru sana ndugu yangu Ole Sendeka aliyokuwa mkuu wa mkoa wa Njombe kwa kazi hii kubwa aliyoweza kuisimamia katika mkoa wake na wakuu wake wa wilaya. Kokote alipo hapa ndugu yangu Ole Sendeka, nina imani ananifuatilia kwa sababu mkutano huu uko live kupitia vyombo mbalimbali vya habari, Ayo TV na vyombo vingine katika online TV na TBC wako hapa na taasisi mbalimbali. Ninaamini huko alipo ananifuatilia. Tumshukuru sana Ole Sendeka kwa hii kazi kubwa aliyoifanya na wenzake na wakuu wa wilaya wote, hongereni sana sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninaamini sio viongozi wote wabaya, ni wachache wabaya. Tusikubali wale viongozi ambao wadokozi moja ama wanaochochea udokozi kuenda kuwapa dhamana katika taasisi zetu. Lakini jambo la pili, wananchi kwa ujumla wake, tuepuke wananchi ambao wako tayari kufanya ghiriba.
Kufanya jambo lisilokuwa sawasawa kwa ajili ya kujipatia fedha, ambapo mwisho wa siku fedha zile haziendi kutekeleza wala hazirejeshi. Na haya ni maelekezo yangu kwamba fedha zote zinazokusanywa na fedha zote watu wanaopewa kama mikopo, ni jukumu kubwa, ni watu wote waliopewa mikopo lazima kuzirejesha katika vyombo vilivyotoa mikopo. Na hili jambo hili nalizungumza katika maeneo yote. Sizungumza zile fedha za AMCOS, sizungumza fedha za SACCOS wala za community bank peke yake, bali nikizungumza ni fedha zote. Kwa mfano hivi sasa, kwa mujibu wa sheria tuliyoipitisha hivi sasa, katika swala zima la fedha za asilimia 10 za mapato ya ndani kutoka katika halmashauri, ambayo si muda mrefu hapa tumeelezwa zaidi ya shilingi bilioni 4 ndani ya mkoa wa Njombe zimewafikiwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ndani ya serikali hii ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais alifanya kazi kubwa ya kuhakikisha wananchi wanaowezeshwa. Kwa mfano, mpaka hivi sasa zaidi ya shilingi bilioni 126 ndani ya miaka 5 zimewafikia wananchi katika maeneo mbalimbali katika fungu la asilimia 10, ambao miaka ya zamani jambo hili halikuwepo. Na hata tukichukua takwimu, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ya taarifa ya mwaka wa fedha 13/14, zaidi ya shilingi bilioni 37 zilipaswa kwenda kwa wananchi, zilikuwa zijafika kwa wananchi. Na kipindi kile mwaka mzima ilikuwa haifiki zaidi ya shilingi bilioni 1. Leo hii ndani ya miaka 5 zaidi ya shilingi bilioni 126 zimefikia kwa wananchi wa makundi yale matatu: vijana, walemavu na kina mama. Piga makofi tafadhali katika serikali.